Matangazo. Yoyote aliyeokota simu naomba atuletee kwenye gari ya matangazo. Hiyo simu ina password nyingi, huwezi kutumia. Ni bora ulete tukupe soda. Utakuja kuikabidhi kwa DJ hapa. Naomba wote tusogee mbele. Tuliopo huko juu barabarani tusogee mbele. Mimi najua wana Monduli tunaelewa. Naomba tusogee. Tuliopo kwenye gari ya matangazo, tuliopo kwenye hii gari hapa ya waandishi wetu, tunaomba msogee kwenye eneo hili la gari. Mliopo kwenye gari ambayo mnawaona kabisa vijana wetu wako juu wakiwa wanachukua picha nzuri, tunaomba msogee kwenye hiyo gari. Na hapa naomba tuache njia. Hapa naomba tuache njia, asisimame mtu hapa. Naomba hapa tuache njia na tusiogope kukaa hapa mbele. Mwenezi anawapenda na anatamani kuwaona, tusogee. Usawa huu naomba asiwepo mtu hapa. Kuna watu ambao wanatakiwa kuwepo, ambao hujapangwa hapa kuwepo, naomba usikae. Na wale tunaohitaji kuselebuka, tuhakikishe mwenezi wetu akiingia kwenye viwanja hivi, basi tumlaki kwa shamla shamla na tumpokee. Wamama wa Msanja, naomba tukae tension, tupige tumpokee kwa shamla shamla. Naomba tujiandae. Naomba wamama wa Msanja wote tusogee. Kama kuna kikundi cha ngoma cha kwaya chote kisimame hapa kati kutumbuiza, isipokuwa hapa tutaacha njia ili mgeni wetu aweze kupita.
Mbu. Baada ya hapo ataletwa kwenye viwanja hivi. Naomba sasa tuendelee kumlaki. Naona sasa anaingia. Tuliopo wote tusimame kuhakikisha tunampokea mwenezi wetu. CCM oye! Makonda oye!
Kwamba nchi hii kwa mara ya kwanza itapata makamu wa rais mwanamke.
Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya jamani, tumlaki mwenezi wetu. Hakika kabisa anaingia kwenye viwanja hivi akiwa na bashasha, akiwa ndani ya vazi letu la Kimasai. Karibuni sana, karibuni sana. Twende kazi.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Jamani, watu tumshangilie kiongozi wetu.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Tumlaki kiongozi wetu. Mwenezi wetu anaingia akiwa ndani ya vazi la Kimasai. Haya jamani, tumlaki kiongozi wetu. Tumlaki kiongozi wetu. Tumlaki mwenezi wetu. Karibu sana, karibu sana mwenezi wetu ndani ya viwanja hivi.
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, uhuru wetu ungetoka wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, umoja ungetoka wapi?
CCM oye! Monduli oye! Mama Samia oye! Paul Makonda oye! Monduli oye! Ndugu katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa, Comrade Paul Christian Makonda, karibu sana katika wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. CCM oye! Monduli oye! Kabla tujaanza, mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Arusha amedondosha simu yake akiwa kwenye shangwe, nderemo na vigelegele vya kumpokea katibu wa NEC. Imeshapatikana mwenyekiti. CCM oye! Ndugu katibu wa NEC, bila kupoteza muda, naomba sasa nimkaribishe katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ili awakabidhi viongozi wetu wa kimila waweze kukutawaza kuwa Legwanani katika wilaya yetu hii ya Monduli. Na pia nitumie fursa hii kukupongeza kwa siasa kubwa uliyotufanyia wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha. Nichukue nafasi hii sasa kumpatia katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha ili kuendelea na itifaki ya kuelekea mkoa wa Manyara. Karibu sana katibu.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Makonda oye! Monduli oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, hapa ndio wilaya ya Monduli.
eneo la Makuyuni ambalo tutamalizia ziara yetu katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa kabla ya lolote, kwanza niwatambulishe baadhi ya viongozi ambao uko nao katika ziara hii. Tunaye mwenyekiti mwenyeji wa wilaya, naomba asimame anyooshe mkono. Tunaye katibu wa wilaya, tunaye mwenyekiti wa halmashauri, tunaye mkuu wa wilaya, tunaye mkuu wa mkoa, tunaye mbunge mwenyeji, tunayo kamati ya siasa ya wilaya, tunayo kamati ya siasa ya mkoa, tunayo sekretarieti ya mkoa, lakini tunao viongozi wa mila, viongozi wetu wa mila ambao watafanya kazi mojawapo. Lakini cha kushukuru zaidi tunaye waziri wa maji. Oye! Baada ya maelezo haya, sasa nikuombe mwenyekiti wa CCM mkoa, kwa sababu kazi inayokuja sasa hivi ni ya kumfanya katibu wetu wa NEC kuwa ni miongoni wa vijana Laigwanani katika wilaya yetu ya Monduli. Sasa kwa kazi hii, kwa heshima yake, nimpishe mwenyekiti moja kwa moja wa mkoa afanye kazi hii, akukaribishe viongozi wa mila na baadaye akukaribishe uongee na hadhara hii. Karibu mwenyekiti.
Monduli oye! Engor bado. Monduli oye! Mheshimiwa Mnek, mkuu wa mkoa Mnek na wa viongozi wote mliofika hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, tunawashukuru sana wananchi wa Monduli na Wakaratu waliofika hapa. Mtusamehe tumechelewa kidogo, sio kawaida, lakini tumepata matatizo asubuhi. Mwenezi jana amefanya kazi mpaka usiku saa 8 na asubuhi saa 12 baada ya kuamka asubuhi leo tena watu wamejaa kwenye hoteli yake na watu walikuwa wanangoja manispaa kupata majibu yake. Moja ya majibu ya maswali yaliyopatikana pale mjini jana ni matatizo ya maji, na baadaye akampigia Mheshimiwa Waziri wa Maji akazungumza naye pale ili aje atutatulie matatizo ya mkoa wetu. Na leo asubuhi tukaambiwa Mheshimiwa Waziri amefika hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mnaonaje hiyo kazi ya chama kwa msingi huo, kwa namna hiyo? Haya ndio mambo yamemchelewesha kidogo mwenezi wetu, na sasa kama mlivyoelekeza nimkaribishe sasa, niwakaribishe wale wazee wa mila, lakini mtambulishe mneko wa mkoa Namelo. Alikuwa amesahaulika kutambulishwa kidogo, pamoja na wabunge wengine wote waliokuja hapa, walioko hapa, pamoja na naibu waziri Kiruswa, mbunge wa Monduli, mbunge wa hapa hapa kijana wangu Fredi, na wengine wote tunawakaribisha. Sasa wazee wa mila kwa heshima tunawakaribisha, msimame ndipo nimkaribishe mwenezi. Karibu, karibuni. Keti ai ndo abrake kishe.
CCM hoye! Engor, engor, CCM hoye! Makonda hoye! Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, ndugu wangu Aliyasabaya, jembe mzuri sana, Mheshimiwa Mneki Mama Namelo, Mheshimiwa mgeni wetu Makonda, katibu MNEC Tanzania, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na manaibu waziri, makatibu wa chama, Mheshimiwa Viongozi wa serikali na chama, kwa maana madisi wote kwa pamoja, sisi kama jamii tunashukuru sana maandalizi haya ambayo mkuu wa mkoa umefanya tangu jana na mwenyekiti wako na uongozi wako wa chama. Nimekuwa pale asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa kweli na serikali imefanya kazi. Bila shaka mgeni wetu atapeleka ujumbe wa kweli kwamba mkoa wa Arusha imekuwa kwenye slide number 1. Kwa hiyo Arusha. Kwa hiyo nafikiri John Mongella kilo umeongeza. Mwenyekiti wa chama na viongozi wake kilo umeongezeka. Umeona mafuriko. Wilaya yetu ya Monduli ndio wilaya mama mkongwe ambayo inatokea viongozi. Waziri mkuu wa kwanza katika jamii ya Masai imetokea wilaya hii ya Monduli, lakini karudia tukapata Mheshimiwa Lowassa. Ni wilaya ambayo ni korongo isiyo katika maji. Kwa hiyo wanapokuja viongozi wana uzoefu wa kuja wa kuanza kujua kupokea kwa heshima, na bila shaka umepokelewa. Lakini kabla sijaanza kufanya tendo, nataka niseme hivi. Boma Sokoine ina msiba. Baba yake Sokoine mkubwa aliyekuwa anaitwa Rurango alilala, anaye mzee mkubwa. Naomba tusimame dakika moja siro. Asanteni. Pole sana, tumepata taarifa kwamba msiba itafanyika Ijumaa na tutashiriki. Mheshimiwa mgeni wetu, naenda sasa kukabidhi. Naenda kukabidhi zawadi hii ambayo imeandaliwa na wilaya hii, ambayo chama na serikali kwa maana mwenyekiti yake na utendaji wake, na mkoa wa wilaya, kijana wetu mshifafu Noshua Nasari amesimama kidete na umeona fahari yake.
Huyo yaani huyo ndo tuko kwa ajili yake.
Naomba kiti letu hapa. Nashindwa kusema nini juu ya viongozi hao watamu.
Kule mwenzangu anafanya.
Naomba kiti letu hapa. Haya, alete kiti hapa. Huwa tunatoa baraka ya kimila akiwa wasio wawili anakaa.
Eli.
Atafute mtu ambaye anakaa mwingine pembeni.
Eli.
Mkuu wa mkoa, hebu njoo sindikiza. Mkuu wa mkoa njoo hapa. Najua Walaigwarani wana sheria zao nao jamani. Taratibu zao katika kutoa msaafu yao. Kaa hapa.
Eli.
Ili chama na serikali ipate baraka. Na mwenyekiti yako simama hapo, mwenyekiti wa chama. Hebu nishikilie.
Pole. Tutapata kati hapa Eli. Tutapata kati hapa. Sasa tupate picha jamani, vipi?
Tatu.
Bora tu mwongozo.
Rungu huu tunatoa kukupa wewe. Ina alama ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Ni chama cha amani. Rungu huu kila unapokwenda kufanya vikao, fanya nao. Una nguvu ya serikali, ndio alama hii unayoona. Una nguvu ya chama ambayo ni chama mkongwe katika ndio iko hapa. Lakini jamii tuko ambayo si ni Afrika, ndio urungu huu. Utasimama na kuongoza na kushika hivi, usishike hivi, usishike hivi, shika katikati. Fanya vikao, naenda kubariki. Mungu ubariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Samia, awe rais wa Jamhuri ya Muungano, apate mafanikio katika taifa hili, aepishwe na mambo mabaya katika taifa hili, walio chini yake wabarikiwa, kama msaidizi wake makamu wa rais na rais wa Zanzibar abarikiwe, na wabarikiwe chama na serikali, na viongozi wake wa dini wote wabarikiwe, na mila zetu wabarikiwe. Makonda ubarikiwe, upate mafanikio, upate kudumu, upate ukweli. Mungu akushirikishe ukweli wake, unene kwa lugha inayokubalika, ambayo Mungu anaipokea, ambayo watu wanaipokea. Barikiwa na uongozi wako.
Ukiwa pamoja na mkuu wa mkoa, pata baraka hii kwa ajili ya uongozi wako wote. Barikiwe. Sasa analeta engela ambayo inavalishwa na kina mama. Wewe ni mrani ambayo, simama sasa. Wewe ni mrani ambayo hiyo ni alama ya kijana ambaye bado anaweza akaruka na akatumwa na akaenda na anakabidhiwa na mama Dora Kivuyo. Asanteni sana.
Tuendelee, turudi.
Sasa kwa heshima, baada ya kazi iliyofanywa na Malaigwanani kwa niaba ya wananchi wa Monduli, sasa nimkaribishe mwenezi wetu aje kusema maneno alafu tuendelee. Karibu sana mwenezi. Angela, rudia tena hiyo.
Eva Suai Ashinani CCM oye! Monduli oye! Mmeniacha hoi, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendeleo wake, kwa kuwa mimi sistahili sana wala sio bora sana kuliko nyinyi, bali kwa kudra na mapenzi yake amenipa kibali cha kusimama leo mbele yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa na viongozi wangu wote wa dini, viongozi wangu wa kimila, tukiongozwa na baba yetu Egwanani wetu, ninawashukuruni sana sana sana. Ndugu wananchi wa Monduli, heshima yenu imejengwa katika misingi mikubwa mitatu. Msingi wa kwanza, naweza nisitaje yote, lakini nataka leo niseme angalau moja au miwili. Msingi wa kwanza, watu wa Monduli au Wamasai wanatambulika kwa kusimamia na kubaki na misimamo yao bila kujali gharama ya matokeo ya misimamo yao. Ni heshima kubwa sana kwenye taifa, na dunia nzima inatamani kuwa na watu wenye misimamo. Wakisema ndio wanamaanisha ndio, na wakisema hapana wanamaanisha hapana. Monduli nyinyi ni sehemu yake. Lakini heshima yenu ya pili, ndugu zangu, jamii ya wananchi mnaoishi Monduli na Wamasai kwa ujumla, mmekuwa utambulisho la taifa letu kwa kudumisha utamaduni na mila zetu. Haya mambo sio marahisi. Taifa ambalo halina mila, taifa ambalo halidumishi tamaduni, ni rahisi sana taifa hilo kupotea, kwa kuwa halina asili na wala hawawezi kulisisha watoto wao. Lakini jambo la tatu, jamii yenu imetoa miongoni mwa viongozi bora ambao taifa litabaki kuwakumbuka kwa mchango wao. Na mimi niungane na Watanzania wenzangu na wananchi wa Monduli na jamii yote ya viongozi wangu wa mila za Kimasai, kwanza kutoa pole kwa msiba tuliopata kwa mzee wetu na ndugu yetu, lakini la pili kuomba Mungu awatoe faraja kwa familia pale ambapo kiongozi wetu huyu ametangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu akampe pumziko la amani na familia yake akaiache katika umoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru tena wewe na viongozi wote, kamati yako ya siasa, mneki pamoja na katibu wetu wa chama mkoa, mkuu wetu wa mkoa kaka yangu Mongera. Nikushukuru tena wewe na kamati zako zote za siasa za wilaya, kwa wilaya zote ambao wameshiriki tangu mapokezi ya jana na mpaka sasa, wengi wao tuko nao wakiongozwa na wenyeviti wetu wa wilaya, wakiongozwa na wakuu wa wilaya pamoja na watendaji wa chama. Lakini kipekee ni washukuru madiwani na wabunge wetu. Hapa ninazo taarifa, tunaye mbunge wetu hapa Monduli, lakini tunaye mbunge wa Karatu. Hawa wote ni sehemu ya watendaji wa serikali kwa upande wa mifumo yetu ya mihimili mitatu, lakini wawakilishi kwa chama kwa mfumo wa walioteuliwa na chama kupeperusha bendera ili tuweze kupata ushindi katika majimbo yetu na wilaya na kata zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unafahamu, tuombe radhi wananchi hawa kwa kuchelewa, kwa sababu ratiba zimekuwa nyingi, na pale tulipotoka tumetoka mahala ambapo tulikuwa tunahangaika pia na kero za wananchi, na nafahamu hapa pia bado changamoto haziwezi kuisha siku moja. Inawezekana pia wako wananchi wana changamoto ambao wangetamani wapatiwe majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakuwa nimetenda haki kama sijatambua uwepo wa mbunge wa Pangani na waziri wetu wa maji ndugu yetu Juma Aweso. Jana nilipokuwa Arusha kwenye mkutano wetu wa hadhara, wananchi walijitokeza na kutoa malalamiko yao ya kwamba wanabambikiwa bili za maji, lakini pia wanapata changamoto kwa sababu maji yao wanasema kama yana chumvi. Nikampigia waziri wa maji akatoa ufafanuzi ya kwamba sasa wanatoka kwenye mita za kusomwa na wasoma mita wa maji, wanaenda kwenye mita ambazo utalipia kama wanavyolipia umeme wa luku, ili kuondoa adha ya mtu kukubambikia bili kwa kuwa amepewa malengo ya kutimiza ukusanyaji wa mapato wa kiwango fulani. Lakini baada ya ufafanuzi huo, Mheshimiwa Aweso akasema, mimi ni kijana wa CCM, ninakula matunda ya CCM, niko tayari kwa maelekezo. Nikamwambia basi, ili wananchi hao wa mkoa wa Arusha waamini ya kwamba serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan iko tayari kuwatumikia kwa nyakati zote, tupishane njiani, njoo wakuone, ukague chanzo cha maji, utembelee mifumo mbalimbali na uwape majibu mwenyewe, wasio kasema ninaigiza sauti au tumempigia mtu mwingine simu. Sasa kwa sababu hiyo, naona mwenyekiti amemleta kabla sijamuita. Haya, waziri kakae kwanza. CCM oye! Unajua malingwana tuna utaratibu wetu eh? Au sio? Sasa amekuja na hapa anapita anaelekea wapi? Arusha. Lakini nikamuuliza mbunge wenu wa Monduli kakaangu Fred, nipe changamoto ulizonazo jimboni kwako. Akaniambia changamoto zipo na nitatamani wananchi pia wasikie, lakini hapa Makuyuni tuna changamoto ya migogoro ya ardhi. Hilo kaniambia mbunge wenu. Lakini la pili akasema tumesaini mkataba wa mabilioni kuhakikisha tunatokomeza kabisa tatizo la maji. Nikasema sasa hilo la maji waziri atakuwepo, yeye atalitolea ufafanuzi. Maana yake atatoa ufafanuzi na kutupa taarifa rasmi mradi wetu wa maji hapa Monduli unaendeleaje, mkandarasi kafikia asilimia ngapi, lini wananchi wa Monduli watapata maji ya uhakika. Lakini la pili, tutampa nafasi mtumishi atupe majibu juu ya swala la ardhi, wanatatuaje migogoro na kero zilizopo hapa Makuyuni ili wananchi muwe na amani na nyinyi na ardhi na nchi yenu. Mimi nataka nikimaliza hapa, nikienda kukaa na mimi niwe msikilizaji. Usipende kuwa unatoa hotuba kila mahala, jifunze na wewe kukaa chini kusikiliza. CCM oye! Lakini ninalo jambo la kipekee ambalo ningetamani Watanzania wajue. Ndani ya siasa ya vyama au ya chama, watu hukinzana kimitazamo, lakini hubaki na msimamo uliofungwa kwenye kanuni na katiba ya chama chao. Mimi sikumunga mkono mzee wetu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, sikumuunga mkono. Mimi niliunga mkono wengine, nilimkataa na nikawa na msimamo wa kumkataa. Baada ya uchaguzi nilipata nafasi ya kukutana naye Ikulu. Akaniita akasema, mwanangu njoo. Nikaenda. Tulikuwa tumealikwa na Rais Magufuli kwa ajili ya tukio moja muhimu. Akaniambia, mwanangu, mimi nakupenda sana, ningepata vijana wengi wa aina yako ningekuwa ni mtu mwenye bahati, lakini nilibahatika katika vijana niliowapata ambao ninawakumbuka kwa misimamo yao ni Hussein Bashe. Ningempata Bashe na we Makonda mkawa wawili, mimi nisingekuwa leo nilivyo hivi. Kilichoniumiza mimi, chama chetu kimejaa wanafiki, watu ambao walionekana wako na mimi, lakini kumbe ni wachunguzi na wapelelezi, jioni wanapeleka taarifa zangu kwa watu wengine. Hilo ndilo jambo lililoniumiza. Lakini akaenda mbali zaidi, hata wale ambao niliwapenda na kuwapa nafasi na tukakubaliana, hao ndio walikuja kwenu wakawapa taarifa za uongo, mkanichukia. Nimebeba dhambi za watu wengi ambazo sistahili. Mwanangu, amini, makosa mengi niliyopewa mimi sio ya kwangu, na wengi walionipa hayo makosa wamekaa hapo na akanionyesha, ninawajua. Akaniambia hata wewe wakati unanikataa ulikuwa na haki ya kunikataa kwa sababu waliokuambia walikuwa kwenye nafasi ya kuaminika. Hao hapo wamekaa, na hata tukisalimiana nao ni kama vile tunapendana, lakini kiukweli ni watu wabaya sana. Maneno hayo yalibadilisha mtazamo wangu wa siasa.
Na kuanza kutafakari upya kwamba kumbe huku ndani usimwone mtu anakupa taarifa za mtu kafikiri ni mkweli. Wengine wanategeana ajali, na hao viongozi wapo, Fred anawajua huyu hapa. Na hata mzee wetu wakati anaumwa, mimi nilikuwa naongea na Fred sana yule pale, kwa sababu ni kaka yangu namjua. Namuuliza baba anaendeleaje? Lakini wale waliomfanyia mambo mabaya ndugu yangu Edward Ngoyai Lowassa na kumbebesha mambo mengi, alivyoumwa hata kwenda kumsalimia wanaona aibu, na wengine wanamwombea mabaya. Leo mzee wetu Edward Lowassa anaendelea vizuri, Mungu anazidi kumuimarisha kwa afya, na sijui ndani ya mioyo yao wanajisikiaje. Sasa hivi mimi nawatazama kwa jicho la pili. Nasubiri sasa wamchonganishe Rais Samia na wananchi, nitawataja kwa historia yao. Watu hawa ni watu wa makundi tu, na kazi yao ni kuwagawa watu, na mwisho wa siku imefika hatua, ili upate nafasi lazima ujipendekeze kwa kundi lenye nguvu, lazima uwe mnafiki. Na ndio maana Dr. Samia akaingia madarakani akasema hapana, tabia hii kwangu siitaki. Mimi hapa ni kundi la Magufuli, nimo ndani ya chama. Wako ambao ni kundi la Jakaya Mrisho Kikwete, kawachukua ndani ya serikali. Wako ambao ni kundi la Mzee Mkapa, kawachukua. Wako waliofanya kazi na Mwinyi, kawachukua. Dr. Samia amegundua tukiendekeza makundi tunalipasua taifa, na ndio maana akaweka azma yake ndani ya moyo wake, hata wapinzani atawapa nafasi. Na leo niwape taarifa, walitegemea wale kaka zangu akina Mbowe wakiandamana tutawapelekea polisi wa kuwapiga na mabomu. Nawaambia kakangu Mbowe, staili zimebadilika. Awamu hii tutakupa kila unachotaka, lakini wananchi hawatakupa kula. Hivi tunavyoongea, Dr. Samia katoa kila aina ya picha. Ni mwanamama shupavu, jasiri, mwongoza njia, anayejenga demokrasia ya haki bila kumbagua mtu. Wako barabarani sasa hivi wanaona raha kweli kupita kupigwa picha, wako barabarani wanatembea. Yaani wewe unazurura unaona raha. Na serikali ya CCM imewapa kila kitu. Na kwa taarifa yenu tumegundua, kwa sababu wengine ni wagonjwa na taarifa zao zipo, imebidi tupeleke na ambulance. Kwa sasa hivi wanavyotembea, wanatembea na ambulance ambayo Dr. Samia kanunua ambulance 540 kazigawa nchi nzima, ziko pamoja nao, ili akidondoka mtu asisingizie. Wanamchukua wanampeleka Mwananyamala, wanamchukua wanampeleka Temeke hospitali, wanamchukua wanampeleka pale Amana, anatibiwa, akipona anapigwa na glucose, anarudi tena barabarani kuandamana. CCM oye! Ushawahi kuona wapi sheria inatungwa barabarani? Wale ndio wasomi eti hapo wanataka kutunga sheria. Nimesema haya ili mpate picha ya kwamba yawezekana pia wakawepo wana CCM wenzetu ambao wanatoa taarifa za uongo na kuwachochea watu wa upande wa pili ili wampinge Dr. Samia. Wengine wanataka kupima, tukifanya maandamano makubwa tutamtikisa huyu, atakuja kwenye meza ya mazungumzo. Mama akawaambia, nyinyi mnitikise mie, mnanifahamu? Ngoja niende kwenye vikao vya kimataifa nikatafuta hela kwa miradi ya maendeleo ya nchi yangu. Kwa wakati wao wako barabarani wanatembea na mabango na bendera, rais wetu yuko kwenye vikao vikubwa vya kutafakari namna gani ataleta maendeleo katika nchi yake. Barabara zinazopita zimejengwa na CCM.
Ambulance wanazotumia sasa hivi zimejengwa na CCM. Hata hayo maji wanayokunywa, viwanda hivyo ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wawekezaji wameongezeka na hatimaye wanakunywa maji huku wakitumia umeme wa TANESCO ambao ni mazao ya CCM. CCM oye! Nina wasiwasi, nina mashaka, inawezekana hata posho ya hayo maandamano imetoka CCM. Sasa tuwatakie kila la heri, acha waandamane, sisi tutatue kero za wananchi. Mheshimiwa Aweso, njoo tuambie mradi wa maji wa Monduli umefikia wapi, tuambie bado shilingi ngapi, gharama zote wana Monduli wajue. Ukisikia sikia unaamini. Baada ya pale nitamuita kakangu Fredi aje wasalimie, mbunge wa Babati aje wasalimie, alafu tutamalizia kwa kuwaita watu wa ardhi, na ningependa nisikize watu angalau watano wenye kero zao binafsi. Sisi lazima tuwe na majibu, wenzetu acha wabaki na maswali.
Ndugu zangu wana Monduli, tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu Makonda oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mkuu wa mkoa oye! Mwenyekiti wetu wa chama oye! CCM oye! Mheshimiwa mwenezi wa taifa kaka yangu Makonda, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, lakini nimekuja Arusha ni kutokana na maelekezo ya chama, maelekezo yako, na leo nimekuja kwa ajili ya kuifanya kazi na nitakupatia taarifa katika ofisi yako Mheshimiwa Mwenezi. Lakini katika eneo hili la Monduli, Mheshimiwa Mwenezi, moja ya wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji ni wilaya hii ya Monduli. Mheshimiwa mbunge wenu alipokuja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda yake namba 1 ni maji, ajenda ya pili ni maji na ajenda ya tatu ni maji. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge wenu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona hilo alikuja kufanya ziara Arusha, na kuna siku alisimama hapa Makuyuni, alinipa maelekezo kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji hapa Monduli. Nimekuja hivi karibuni Mheshimiwa Mwenezi, kama unakumbuka ulipokuwa ziara kanda ya Ziwa pale Katoro Buseresere, ulinipigia simu siku ile nilikuwa hapa Nanja na saini mikataba miwili yenye thamani ya zaidi ya bilioni 27. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa bilioni 7 kwa ajili ya kuyapeleka maji hapa Makuyuni, kwa ajili ya kupeleka maji Naiti, kwa ajili ya kupeleka maji Losimingoli na kwa ajili ya kupeleka maji Muyuni. Nini maana yake? Wananchi wa Zaburi, wananchi wa Makuyuni juu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utatumia mwaka mmoja na miezi 6. Maana yake wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu, maeneo haya yatakuwa yanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini mkataba wa pili, Mheshimiwa Mwenezi, tunatambua kabisa jiji la Arusha tuna mradi mkubwa ambao umewekezwa na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 520. Mradi ule una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 200. Ni maji mengi kuliko matumizi ya maji katika jiji la Arusha. Kwa hiyo maji yale tunaelekeza katika mji wa Monduli, mradi ambao tumeusaini zaidi ya bilioni 20. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utakwenda katika vijiji 13. Vijiji vya Nanja, vijiji vya Reploko, vijiji vya Masaleni Juu, Masaleni Bwawani na maeneo mengine. Nini maana yake? Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa wana Monduli katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana hii ya kusimamia Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa Chama cha Mapinduzi na wana Arusha, wana Monduli kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asanteni sana na Mungu abariki sana.
CCM oye! Maji yameisha, si ndio? Haya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Monduli, kaka yangu Fredi, karibu.
Kakangu Makonda, nadekezwa, wacha nideke, niko nyumbani. CCM hoye! CCM hoye! Mama Samia safi! Makonda je? Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa, mwenezi wetu taifa, Paul Christian Makonda, mdogo wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, umeongea historia kubwa sana na nzito, na najua watu wengi walitaka wasikie hiyo kauli yako leo. Umeiongea, sitairudia sababu najua tulichopitia. Tumepitia mengi, tumepitia mengi, lakini tulianzia kwenye misingi imara. Tulikuwa marafiki, unakuja ofisini kwangu, unakaa, tunaongea. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, naelewa na kuheshimu kwa misimamo yako. Karibu sana Monduli, na bahati mbaya tumesimama Makuyuni, lakini tungekaa kule ndani kidogo, ningekuchinjia angalau ng'ombe mmoja ule kwa heshima ya Monduli, lakini kwa sababu sijachinja, basi tutakupatia ng'ombe atakufuata popote pale ulipo, ng'ombe mmoja kwa heshima ya Monduli. Wana Monduli wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mwenezi wetu wa taifa, amefanya ziara kubwa, amesema ya mikoa 20, amesema huu ni mkoa wa 6 sasa hivi ndio anaendelea. Hii nguvu, hii ari ndio tunahitaji wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye chaguzi mwaka huu, tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani, tunahitaji hamasa kama hii. Umekuja leo Makuyuni imesimama, hongera sana, hongera sana. Hiyo ndo kazi ya hamasa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunakusifu sana, tunakupongeza sana. Ya Monduli ya kwetu ni madogo sana. Uwanja huu hapa nilimwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, vitu viwili vitatu. Niliomba maji, niliomba soko la Mto wa Mbu, niliomba barabara kutoka Kigongoni kuelekea Selela. Na ilikuwa mkutano mdogo, yaani ulikuwa wa haraka. Lakini naomba umfikishie salamu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata barabara ya kilomita 23 kutoka Kigongoni kwenda Selela, imetangazwa na inaanza. Tumepata soko la wamama, aliomba soko la wamama la Mto wa Mbu pale linajengwa soko Losirwa, lakini mfuko wa jimbo nikaandika milioni 20 la soko la Mto wa Mbu, lakini Losirwa linajengwa soko la milioni 500. Tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini sikio niliomba mradi wa maji, mradi wa maji ambaye kakangu Aweso ndugu yangu nilimwambia kuna watu hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Nikamwambia huu mradi wasije kafikiri tunawadanganya, naomba tuusaini pale pale kwenyewe. Kwa hiyo tukasaini pale Nanja mradi ule mkubwa sana, Mungu atuongoze. Mradi wa mwisho kama ule alileta Mzee Lowassa miaka 20 iliyopita ya IDB. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mama Samia, tumefarijika na tunamshukuru Mungu kwa yote. Mheshimiwa Makonda, mimi sina mengi ya kusema, nimefarijika sana leo, tuna ugeni mzito. Nimependa sana kumuona Waziri Aweso akiwepo hapa, mwenyekiti wetu mpya Mzee Sabaya, mkuu wetu wa mkoa, huyu kaka yetu anatulinda kwa busara kubwa na nyingi sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makonda, asante sana, nawashukuru sana.
Mbunge oye! Mbunge wa Monduli safi si safi? Kijana wa watu mnyenyekevu, hana makuu na maisha yanaendelea, si ndio? Ungelikuwa wewe hapo, mtoto wa fulani wewe, ingekuwaje hapo? Ingekuwa balaa. Ndugu zanguni, nataka kumalizia mambo mawili mwenyekiti ukiruhusu. Najua ratiba yetu imetuacha. La kwanza, nimeona mabango hapo, naomba anyanyuliwe ni asome. Mgogoro wa shamba namba 24 eneo la malisho, kero ya imefri nini Paul kutupiga na mabomu, mtu wa kamera unanikinga, mabomu na risasi za moto eneo la malisho. Haya, karibu dada dada, utusaidie sisi watu wenye ulemavu hatujawahi kupewa mikopo. Ndugu wananchi, ukiachana na hayo mabango ambayo majibu yake tutayapata hapa. La pili, nani kati yenu ana jambo ambalo anasema hili nisipomsikiliza leo Makonda, asiponisikiliza mimi naweza nikafa? Kwa hiyo msiba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Yaani mimi tuelewane. Swali langu ni hivi, yani asiponisikiliza huyu Makonda mimi naweza leo naweza kufa. Jamani, kifo sio mchezo. Haya, Mheshimiwa mbunge wa Karatu, njoo salimia dakika moja. Alafu wakati huo watu mjipange kuwasikiliza wananchi. Karibu.
Monduli oye! Karatu oye! Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, sisi Karatu kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu tunaungana na wananchi wote wa Karatu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika jimbo la Karatu kuna miradi mikubwa inaendelea. Kuna mradi unaoendelea katika bonde la Eyasi wa bilioni 38 na kuna mradi ambao utaendelea kutoka Karatu Mbulu barabara ya lami, na kuna mradi nyingi sana katika jimbo hili. Mheshimiwa, niseme changamoto chache katika jimbo la Karatu. Katika jimbo la Karatu kuna changamoto, na kupa changamoto tatu tu Mheshimiwa Mwenezi. Kuna changamoto ya barabara ya lami kutoka Karatu Mangola kilomita 50 ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tuna mradi wa maji katika mji wa Karatu ambao Mheshimiwa Waziri alituahidi shilingi bilioni 4.5, na nashukuru Mheshimiwa Waziri yuko hapa, ametuahidi mwaka juzi. Lakini mradi mwingine ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kilomita 10 katika mji wa Karatu. Kwa sasa tunamshukuru Mungu tumepata kama kilomita 3. Ndipo tunaomba Mheshimiwa Mwenezi utusaidie kilomita hizi 7 zilizobaki ili mji ule wa kitalii, na Mheshimiwa Rais wetu anahimiza utalii katika nchi ya Tanzania. Tunaomba katika mji wa utalii katika jimbo la Karatu, tunaomba mradi huu wa kilomita 7 uliobaki tusaidie kutusukuma katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, kutokana na muda umeenda, changamoto ni kubwa, lakini nimeona hizi tatu tu kusaidia katika jimbo la Karatu. Lakini kwa swala la ushindi wa 2024 25, sisi kwa jimbo la Karatu tumejipanga vizuri na tumejiweka vizuri, mikakati vizuri ya ushindi, na ushindi ni lazima Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mbunge oye! Haya, kanipa mambo matatu. Nisaidieni hapa. Nataka kuna mambo matatu lakini naomba mnisaidie. Kuna mambo ambayo sisi tungetamani kuyasikia kama chama chini ya mwenyekiti wetu na katibu mkuu wetu na mtendaji wetu mkuu, tumekubaliana kuwasikiliza wananchi. Na sisi mfahamu hapa, mimi mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo Na idara yangu yote tuko kwenye ziara ya mikoa 20. Maana yake tumeamua kuja maabara. Hapa tulipo ni maabara. Tunapima afya na uhai wa chama chetu na kuangalia magonjwa yanayotunyemelea yanaweza kuhatarisha msiba kwa chama chetu. Tunapokusikiliza wewe, unatupa picha kamili ya kujua nini kinaendelea kwenye chama chetu na serikali yetu, ili chama kiwe na nguvu ya kuisimamia serikali na serikali iweze kufanya kazi ya kuwatendea wananchi haki. Tunataka muende ofisi za chama na muende ofisi za wilaya, kwa maana ya serikali, mpokelee kama wafalme na malikia. Wewe hapo ulipo unaweza usipate hata namba ya kiongozi, unaweza usipate hata appointment, na ukifika kwenye ofisi yake unaweza ukatolewa tu, na wakati mwingine secretary anakuambia hayupo, wakati kumbe umepishana naye akiwa anaingia ofisini. Hilo chama kimeamua kwa makusudi kisimame kwa ajili ya wananchi na wananchi wapate fahari ya kuichagua CCM. Kote tulikopita tumetoa maelekezo. Wakuu wa wilaya sasa hivi wataanza utamaduni mpya wa kutoka ofisini na kwenda kwenye kata wakiwa na watendaji wao, ili kuwasikilizeni nyinyi na nyinyi mpate kusema nao. Tumebaini wananchi wengi wanaoipenda CCM, wananchi wengi waliokuchagua Chama cha Mapinduzi, ziko nyakati wanakosa fursa ya kuhudumiwa, na hata wanapochanga nauli na kwenda kwenye zile ofisi wanabaki kupigwa kalenda. Sasa mtafatwa kama tunavyowafuata kwenye kipindi cha kampeni, ndivyo ambavyo serikali ya Dr. Samia imeelekeza ya kwamba watendaji watoke maofisini waje kuwasikiza kero kwenye makata yenu. Leo tunaweza tusipate muda wa kutosha, sababu hapa tunakimbia na mikutano mingi njiani, lakini nataka niwahakikishie kwanza, mna mkuu wa mkoa mzuri, tena aliyelelewa na kufundwa vizuri, na baba wa watu hana makuu, ni mnyenyekevu, na mimi namfahamu, tulikuwa naye nikiwa mkuu wa mkoa naye kwa mkuu wa mkoa. Atawasimamia vizuri wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuja kwenu. Lakini la pili, mnaye kijana wenu, mtoto wenu, mkuu wenu wa wilaya ambaye nyinyi mmemlea, na alivyokaa upande wa kule akagundua ataendelea kutembea barabarani mpaka lini, na ni msomi. Kila akichunguza hivi kutengeneza sheria, hatua zipi zinapitiwa, yanaanza kusanya maoni, unatengenezwa mswada, unapelekwa kwenye bunge, wabunge wanajadili, unapitishwa, unaenda kwa rais, anasaini, inakuwa sheria. Sasa akitazama kote, anasema nchi zote duniani zilizokubali utawala wa sheria ndio zinafuata huo utamaduni. Kila akiangalia hii ya kutembea barabarani ili sheria iandikwe ni ya wapi, akagundua hiyo ni staili ya Chadema tu na haiko duniani kote na haina mafanikio. Akasema mimi na elimu yangu nifanye jambo ambalo duniani kote halifanyiki, hayo maajabu siyataki. Akajiunga CCM, ni mkuu wenu wa wilaya.
Nitaiomba hiyo tukimaliza, nitaiomba
CCM oye! Kwa hiyo tamuomba aje hapa nimkabidhi jukumu la kesho.
kumsikia mkauli no atatumia
Watu wote mliona kero, yeye na mkurugenzi wake watakuja hapa, na haya mahema hayaondoki, yanabaki hapa,
tampigia ni vita bosi wangu,
hakikisha kwamba tunaanza kuwasikiliza. Tumetoka pale jiji, tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa pale, tumemwacha mkuu wa wilaya Tumemwacha mkurugenzi na wananchi wanajaa, wanapatiwa majibu yao.
lakini si utanisaidia mimi naongea tu na wewe,
Mengine ni mawasiliano tu, mwananchi ameenda kwa mtu ambaye sio sahihi na mtu sahihi yupo hajui kama mwananchi yule ana tatizo. Yanaisha, unaondoka kwa amani. CCM oye! Sasa leo kwa nazari hapa ndio mwisho wangu mimi wa kuongelea maandamano na kumwongelea kakaangu Mbowe. Niulizeni kwa nini? Kwa nini? Niulizeni. Nataka niwaambie, mimi kakaangu Mbowe aliniomba akaniambia nina mgogoro ndani ya chama changu, nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe na ushawishi mkubwa. Akaniomba jambo hili tu, akaniambia mdogo wangu Makonda, kama kweli unanipenda anza kuniongelea juu ya maandamano. Wewe sema sema tu maandamano, kakaangu Mbowe taenda kulala kwake. Yaani yale yote niliyosema yale siku zote alinituma kakaangu Mbowe nimsaidie kuhamasisha watu watoke barabarani. Kakaangu Mbowe, kazi ulionituma nimeifanya kwa uaminifu na imani utakuwa umepata watu, na Dr. Samia akakupa ambulance na kina polisi wa kina Mlilo na kulinda. Saluti na kutakia heri katika ujenzi wa Chadema. Kakaangu karibu.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenezi, natambua wakati ule nilipokuwa kule Misri niliwahi kutumwa kuja kufanya kazi hapo Makuyuni. Mnakumbuka wana Makuyuni au uongo? Wakati ule wa uchaguzi mdogo wa diwani hapa, mimi ndo nilikuja kuongoza zile harakati za kule nilikokuwa zamani. Lakini namshukuru sana Mungu, na nimewahi kusema sehemu nyingine, ambaye alinianzishia kule ili nikajua upande ule uko namna gani, na baadaye akanifungua nikaungana na jeshi la ukombozi la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma stahiki kwenye maeneo yao, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao. Mwenezi ametoa maelekezo hapa kwamba kesho tukae hapa tuendelee na kliniki ya kero. Ndugu mwenezi, maelekezo tumeyapokea, na kesho mimi pamoja na wataalamu wote wa halmashauri ya Monduli wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji na wakuu wa taasisi zote tutakuwa hapa tukiendelea kupokea kero za wananchi hapa hapa kwenye mahema haya, na hayataondoka hata moja. Lakini naomba tu nikupe taarifa ndugu mwenezi kwamba kwa sababu tulipokuja CCM kaka yetu Mongela, tulipokuja Arusha kaka Mongela alituita Usina kutuambia mambo yanayofanana na haya. Mimi binafsi wananchi wa Makuyuni ni mashahidi. Nilishakuja hapa na nikafanya kliniki ya kero. Kwa ndugu mwenezi, kesho tutaendelea na ile kliniki, lakini kwa kweli nilikwisha kufanya, na kwa sababu ni maelekezo ya chama na leo wako watu wengi zaidi kuliko siku ile. Kesho tutaendelea hapa hapa na pale tulipoishia wakati ule, au sio Makuyuni? Sasa yako mambo mazuri ambayo serikali ya CCM imefanya, ambayo mambo haya yoyote mwenye akili timamu, hata kama yuko upande ule ambao nilikuwa mimi akiyasikia na kuyaona, atashawishika kumuunga mkono Mama Samia kuanzia sasa mpaka 2025. Ndugu mwenezi, yako mambo mengi ya maendeleo yamefanyika kwenye wilaya ya Monduli kwa muda mfupi ambao mimi nimekuwa hapa. Tangu nije Monduli sijamaliza mwaka, lakini ndani ya kipindi hicho kifupi tayari wananchi wa wilaya ya Monduli wanahudumiwa kwenye jengo jipya la utawala pale Monduli mjini ambalo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 2 ambazo Mama Samia amezitoa. Na mimi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana niliongoza watumishi wote kuhamia na kuanza kutoa huduma kwenye jengo jipya la kihistoria ambalo ni la kisasa kabisa. Hongereni kwenu wana Monduli, maana jengo lile ni la kwenu. Lakini hali kadhalika leo tunapozungumza hapa kuna shule inaitwa Mswakini Sekondari, iko jirani hapa Mwenezi, sio kilomita 2 ama 3. Hapa kuwa na shule pale. Leo hii Mama Samia ametoa fedha, na juzi tarehe 8 mwezi wa kwanza tumeingiza kwa mara ya kwanza wanafunzi kwenye shule ya kisasa yenye facilities zote, na sisi serikali ya wilaya tutahakikisha na maji yakafika. Kwa hiyo tarehe 8 tulifungua na maji ya kunywa Mswakini, wanafunzi leo wanasoma na maji ya kunywa, na umeme tulikwisha kufunga, na nyumba za walimu tulikwisha kujenga, na walimu walikwisha kuhamia. Tunapozungumza wanafunzi wanasoma Mswakini mahali ambapo hapakuwa na shule. Hapa Lepurko jirani hapa chini ya huo mlima hapakuwahi kuwa na shule ya sekondari kwenye kijiji kile. Tunapozungumza leo hii, mwaka jana Mama Samia alitupa fedha shilingi milioni 584. Mheshimiwa Mwenezi, ule shule imekamilika na kusajiliwa, imesajiliwa. Tunasubiri mwezi wa 6 tuanze kuingiza wanafunzi. Piga makofi kwa Mama Samia. Pale Meserani hapakuwa na shule ya sekondari.
Ninapozungumza leo hii tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu tuliingiza wanafunzi kwa mara ya kwanza. Tumekwisha kufunga umeme, barabara ya kushuka Meserani iko sawa sawa. Mpigieni makofi Mama Samia. Miradi ya maji imezungumzwa na mengine yote yamezungumzwa. Kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Ndugu mwenezi, tunakubaliana kabisa Monduli bado kuna migogoro ya ardhi, lakini nishukuru serikali kwa sababu tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024 Baraza la Ardhi la Wilaya Monduli litaanza kazi ndani ya wilaya hii ili liweze kutatua kero za ardhi za wananchi wa Monduli kitaasisi. Kero za mapito ya wanyama tumeongea na wahifadhi, wanatujengea ranger post, watu wa Ngorongoro wamekubali, watu wa Manyara Ranch wamekubali. Tukijengewa hayo tuna uhakika hata wanyama wanaosumbua wananchi tutabaki salama. Mengine tutakutana kwenye kliniki ya kero. Mwenezi wa taifa oye! Mama Samia oye! CCM oye! Asante sana.
Sasa tumuombe mwenyekiti wa wilaya aje atufungie shughuli yetu. Mwenyekiti wa wilaya. Asante. Kwa kifupi, tuko nyuma ya wakati sana.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi na uongozi wote tunakushukuru sana kwa kuja Monduli. Tunakupenda sana, tunakuheshimu sana. Na kwa machache ambayo hao wananchi wa Makuyuni waliniambia, niliyasema tukiwa pale, lakini ninaamini kwamba yote haya yaliyosemwa na yaliyosemwa na mbunge wetu sasa yatatekelezwa na serikali ya CCM. Naomba ndugu yangu tuendelee, ndugu zangu, kuiamini serikali ya CCM kwamba inafanya na kuleta maendeleo kwa faida yetu sisi wote. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba mkutano wetu umefungwa. Asante sana.
Kwamba nchi hii kwa mara ya kwanza itapata makamu wa rais mwanamke.